إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نعم، تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث السادس عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. الحديث السادس ambayo inaitwa inna alhalala bayyinun wa inna alharama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathira minan nas, ni moja katika hadithi kubwa katika sheria yetu ya Kiislamu. Hadithun adhim kutoka kwa Abi Abdillah An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna alhalala bayyinun wa inna alharama bayyinun wa bainahuma, baina ya halali na haramu, baina ya halali na haramu, umurun mushtabihat, kuna mambo mengi ya shubha shubha ambayo hayaeleweki ni halali au ni haramu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akatupa jibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishatupa laini, fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Ahla dhikr wao ndio wanajua hizi shubuhat. Ndio maana unasikia anasema faman ittaqa shubahat faqad istabra lidinihi wa irdihi. Naam, faman ittaqa shubahat faqad istabra lidinihi wa irdihi. Akasema kwamba baina ya halali na haram kuna umuru mushtabihat, kuna mambo yanatia wasiwasi, kuna mambo ya walakini walakini. Sio kila mmoja wetu atajua kwamba hii ni halali, hii ni haramu, ila watu wa vijiwe. Watu wa vijiwe wao wanajua halali na haramu. Watu wa vijiweni, watu wa alkasus, Watu wa damu, waludo, wale wao hawamo kwenye hii hadithi, kwa sababu wao wanajua, sio katika wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la ya'lamuhun kathira minan nas. Anasema baina ya halali na haramu kuna mambo ya shubha. Faman ittaqa shubuhat, atakajiepusha na mambo ya shubha katika dini yake, faqad istabra lidinihi wa irdhihi, atakuwa ameheshimisha, ameipa thamani, ameitakasa dini yake na utu wake. Waman waqa fi shubuhat, na yule atakayeingia katika mambo ya walakini walakini katika dini, mambo ambayo haeleweki ni halali au ni haram, waqa fil haram, kuna hatari akajikuta ameingia wapi? Ndani ya haram. Akatoa mfano kara'in yar'a haula alhima, kama mtu ambaye anamchunga mbuzi wake, ng'ombe wake, wanyama wake, lakini pembeni kuna shamba, hima ya mtu, shamba la mtu, mihindi, maharagi, mihogo. Huyu anachunga mbuzi wake pembeni ya hii hima, yani pembeni ya hii himaya ya mtu mwingine. Ana mbuzi, ana kondoo pembeni. Yushik, kuna hatari kwamba katika kuchunga zile mbuzi wake na wale ng'ombe wake, huenda umoja kamponyoka kabisa. Yushik an yartaa fi, akaingia ndani. Kivipi? Hauna control, uko pembeni ya haramu, uko pembeni ya hima ya mtu, na wewe unapoingia kwenye shubha, hii sio haramu, hii sio haramu, wanazuoni wametofautiana. Utasikia mambo ya shubha, shubha ni yale nini? Mtu atakwambia wanazuoni wametofautiana, kuna kauli mbili. Haya ni mambo ya shubha katika dini. Faman waqa fi shubuhat, mtu atakayeingia kwenye shubuhat, waqa fil haram, huyo huyo tayari anakuwa ameshaingia kwenye mambo ya haram. Kara'in yar'a haula alhima yushik, kuna wasiwasi an yarta'a fi. Ala inna likulli malkin hima, kila mfalme yoyote ana utawala wake, ana himaya yake, ana mipaka yake. Hima ni mipaka, yaani una shamba lako hapa umewatia ng'ombe wako, lakini pembeni ya hilo shamba kuna shamba la jirani, kuna shamba la ndugu. Kwa hivyo hao ng'ombe ambao umewatia huku, kuna hatari wakaingia kwenye shamba la mtu. Anasema sasa kila mfalme katika ufalme ana mpaka yake. Rais wa Burundi ana mipaka yake, Gatumba kuna sehemu kifika unaingia kwenye mamlaka ya mtu mwingine, Tshisekedi. Ukikata kidogo ukiendelea unaingia kwenye himaya ya Samia Suluhu Hassan. Ukikata kidogo unaingia kwenye himaya ya Museveni, himaya ya Kagame. Kila likulli malikin hima, kila mfalme ana utawala wake, ana mipaka yake. Wa inna hima Allahi maharima, na Mungu ana mipaka yake, Mungu ana ufalme wake. Kuna mtu anaweza kujihisi kwamba mbona Marekani nchi 52, eta 52, jamaa moja anazitawala. Rwanda kuna mpaka, Burundi kuna mpaka. Sasa mpaka wa Mungu ni nini? Yeye Mungu ana ufalme wa hizo anga zote unazisikia. Yeye ana ufalme, aliweka halali na haramu, na mipaka yake iko kwa kila haramu kinayopatikana. Haramu ya Marekani ni ufalme wake, usiingie kwenye haramu inayopatikana Marekani, Burundi, Afrika, Ulaya, Asia. Likulli malikin hima, kila mfalme ana ufalme wake, ana mipaka yake, ana vitu ambavyo ukivuka umemtafuta, ukigusa umemchokoza, ukimdhulumu mko pamoja, ukitia ukaidi mnatafutana. Kila mfalme yuko hivyo, ana himaya yake yeye, ana mipaka yake. Na hima Allahu maharima, hima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile alivyovifanya kuwa ni haramu. Ala wa inna fil jasad mudgha, ndani ya kiwiliwili cha mtu kuna kinyamanyama, mudghatun, tulisoma kwenye ile hadithi ya mudgha. Inna ahadakum yujma fi batn fi yujma khalquhu fi batn ummihi 40 yawman nutfatan thumma alaqatan thumma mudghatan. Hii ndio mudgha, kinyamanyama. Anasema kila binadamu ana kinyamanyama fulani.
Ndiyo, tuna vinyama vyama vingi, kuna maini, kuna bandama, kuna roho, kuna ubongo, kuna utumbotumbo. Lakini Mungu anasema ndani ya mwili wa binadamu kuna kijinyama fulani, idha salha, hicho kinyamanyama kikiwa sawa, naweza nikasema kwamba psychological na physical, salaha aljasad kulla, mwili wote unakuwa sawa. Lakini zaidi hapa Mungu alimili kwenye psychological. Hiki kinyamanyama kikiwa sawa, utamuona binadamu yuko sawa. Wa idha fasadat, na hicho kinyamanyama kikiharibika, fasada aljasad kulla, mwili wa binadamu wote unaharibika. Ala wa hiya alqalb, roho ya binadamu. Ukisikia mtu ana roho mbaya, maana yake hana kitu chochote, hata akiwa ananyanyua vyuma, hata akiwa na mwili physically yuko vizuri. Mtu akiwa na roho chafu, roho mbaya, roho ya chuki, roho ya shirki, roho ya bid'a, roho ya uroho, mtu mchoyo, yaani ndizi akiziona nne anajihisi hazimtoshi, kugawana hawezi. Roho ya ubinafsi, an-nafsu al-ammaratun bisu, nafsi ya kumwamrisha mtu mabaya. Ukimwona huyu ni mchafu, ameshaharibikia. Wa nafsu almutmainna. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka kuzungumzia nini? Ala wahiya alqalb. Ndio ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyatuha an-nafsu almutmainna irji'i ila rabbika rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wala uqsim bin nafsi lawama. Mwenyezi Mungu aliumba nafsi tatu. Kuna nafsi lawama, an-nafsu almutmainna wa nafsu al-ammaratun bisu. Hizi roho mbili ni chafu, lakini zinazidiana uchafu. Roho ya tatu ndiyo nzuri. Ya ayyatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Hizi ndizo nafsi ambazo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala turuzuku sisi na turuzuku vizazi vyetu na wale waliotangulia. Allah tangulie asuluhishe nafsi zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba binadamu alimuumba na nafsi tatu, watu kwenye tabaka tatu, hakuna ya nne. Unapomuona binadamu barabarani ana nafsi imma an-nafsu al-ammaratun bisu, akitoka kwenye pombe anaenda uzinifu, anaenda kusengenya, anaenda kwenye chuki, anaenda kwenye bid'a, anaenda kwenye uovu, anaenda wizi, anaenda fanya kila kitu. Yani nafsi yake tatadarraj fil ma'siyah, ni nafsi ambayo inajipanga kila siku kwenye maasi, inajidevelope yenyewe, inajiupdate. Tazani update ya Samsung au iPhone, tazani iCloud au Samsung Cloud, ndo inakaa yenyewe inajiupdate new application, yani inaleta application ambazo ni mpya na inaleta metodi ambazo zilikuwa ni mpya ndani ya simu. Sasa kuna watu wana nafsi ziko kama vile iCloud, unalala ghafla tu inajiupdate, inabadili nidhamu ya simu moja kwa moja. Tazani iPhone, roho zao ziko kama za iPhone, hazieleweki yani, hazitulie kwenye hali. Hawa watu wana nafsi al-ammaratun bisu. Alikuwa na chuki na mimi, nikikusalimia anajenga chuki kwako automatically, munyangire. Yani medhali tu nanisemesha, ananichukia na atakuchukia. Hiyo ndio nafsi al-ammaratun bisu. Alikuwa nakuchukia, una gari moja, ukinunua ya pili wadui inaongezeka na vitimbi vinakuwa vingi. Mlikuwa mnapanga sehemu jirana na kuchukia, akisikia umejenga umehama kajiji kanyosha Buterere kaenda Rohero au nani Kiriri, ndio anakuroga kabisa na kumaliza. Nafsi haimkubalie, yatatadarraj bisu, inajidevelope katika mambo mabaya. An-nafsu al-ammaratun bisu ni ile ambaye jana alikunywa pombe na leo anazini, jana aliacha swala moja, kesha anaacha mbili, mwisho anakuwa tayari kuswala. Yani najidevelope. Alikula siku moja mwaka jana au wiki moja mwaka wa Ramadhani, huyu mwaka anakula wiki mbili ya kufata na acha. Basi wenye kufunga ndio wataingia peponi? Wangapi wanafunga na wanafanya maajabu? Yani inaenda na jidevelope. Alimuhimu, Nikizungumzia nafsul amaratun bisu, kila mmoja na experience, kila mmoja anajua ni wangapi aliwaona walianza na maasi madogo kisha kaenda makubwa. Ndio maana mimi napenda kuambia kuna dhambi huenda unaiona ni ndogo lakini ni kubwa. Mfano pombe. Pombe na kilevi cha aina yoyote. Kama kuna vitu mnaweka kwenye alikasusa ni kilevi, kama kuna vitu vyenye mnaweka kwenye alimujarabu ni kilevi, kama kuna vitu mnaweka kwenye hivyo vinywaji vyenu au matangawizi yenu au magenge ya tangawizi, vyote kama kuna kilevi ni kilevi. Ataanza tu na alikasusa, alimujarabu, ataenda kwenye banga, ataenda kwenye vidonge, ataenda kwenye pombe, ataendelea tu. Kesha atatia whisky, kesha atatia bangi. Kuna watu unakuta wanakunywa koka, kumbe sio koka, kuna whisky ndani. Hiyo ni nafsi. Alianza tu kidogo kidogo. Kuna siku sasa ikimpanda kichwani anaifungua mbele yenu. Waswahili mtafanya nini? Dini ni ya kwenu. Ndio nafsi amara bisu. Kila mmoja na experience. Tukiingilia hatutosoma hadithi sababu na tumeanza tumechelewa. Siku hizi magharibi inaingia imechelewa. Nafsul mutmainna hiyo ni nyingine, lakini hapa katikati baina ya nafsul amaratun bisu ambayo ni dua, mtu ukiweza kila unapomaliza swala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya muthabbit alqulubi thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuthibitisha roho unathibitisha roho nafsi yangu kwenye dini yako. Wa ya muqallib alqulub qallib qalbi min ma'asiyatika ila ta'atik, ewe mwenye kugeuza nafsi za binadamu, geuza nafsi yangu itoke kwenye mabaya iende kwenye mema. Lazima pia ujiepushe na nafsul amaratun bisu. Kila unapomaliza kuswali, ewe Mwenyezi Mungu niepushe na nafsul amaratun bisu, nafsi ambayo inaniendekeza mabaya. Watu wenye nafsul amaratun bisu utamkuta kwamba alikuwa labda maskini, Allah akimpa riziki kidogo, dhambi zote ambazo hakuzifanya kwenye umaskini anazifanya kwenye utajiri wake. Akipata cheo kidogo ana change, na hachange kwa siku moja. Sheikh, utamuona alikuwa ni mtu wa sunna, anaanza kulamba kitoko kwanza. Kimuza kwambia basi dini ni mavazi, kesha anapiga kidevu kinang'aa, kwa sababu milie mawaziri wa general ambaye anakaa nao anataka jiweke sawa awe kama wao, ionekane kama sio Mswahili wa Buyenzi, sio mutakhalif, sio mtu ambaye yuko kwenye karni za mwisho, aonekane kama yuko karibu karibu sana na maendeleo ya kijamii. Kisha anaanza kubadili hata namna ya kuswali. Alikuwa labda zamani mnamjua akija msikitini anasema, anasimama, anaelekea kibla, Allahu akbar, tamona Allahu akbar, mikono inakuwa haishiki tena, yani ile kufunga mikono, ile swala ya markazi zile za matajiri wa markazi wale. Kienda markazi watu hawasemagi Allahu akbar. 90% ya watu walioko markazi kwa jeuri ya magari yaliyoko nje, madepo yaliyoko Asiatike, mabiashara Dubai, China, wengi hawasemagi Allahu akbar. Hii ni swala ya sisi wa maskini walalahoi, watu ambao Mwenyezi Mungu abali munyishu abishuwe. Ne anakuja hata hasimame vizuri, Sheikh, hasimame vizuri. Naqsusul qasas la'allakum tatadhakkarun. Anakuja ngara anatembea, hujui kama ameingia kwenye swala. Allah. Mwendeni mtayaona yapo, hata umu yapo. Kijana akipiga China, Dubai, ma Sweden huko, Maulaya, ma Hong Kong, Canada, akija vakansi mlikuwa mnamjua kabisa hapa na swali vizuri, hajaendaga maulaya Ulaya, ma China China, ma Dubai Dubai. Alikuwa anakaa kwenye swafa, anaelekea kibla, Allahu akbar. Allah akifungua milango, akbar. Huwezi kujua amesema Allahu akbar. Allah Allah. Mtu anadundika, hajui yuko mbele ya nani. Alafu akipokea simu sometimes za uongo, si za ukweli, za kuwaonyesha yeye ni nani, Excellence mon general. Anainama kwenye simu, anaheshimu. Mlishaka waona nadhani. Takuonyesha kama yeye anaongeaga na general, mon commissaire nabugize. Takuonyesha kama yuko na commissaire wanaongea. Wenye kuongea na commissaire na general hawaonyesha nyinyi. Anajua saa ya kuongea na commissaire na general na rais na nini, na saa ya mbele ya Allah Malikul Muluk, bila kusema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu wenye nafsi al-amaratun bisu. Anafsi Al-amaratun bisu, akisikia umepata anachukia, na akisikia umekosa anafurahi. Si kwamba ulichokipata kilikuwa ni chake na ulichokikosa kitakuwa chake. Kinafsi namuomba hivyo. An-nafsu lawama, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala angalau tuwe nayo, kama hatutokuwa na nafsul mutmainna. Leo aliiba lakini anatubu, leo alizini lakini anatubu, anatamani kwa Allah alache na anatubu, lakini kesho nafsi namshinda tena, anarudi. Jana hakuswali kisimamo, hakuswali swala, hakufanya somo, lakini anajilaumu. Yani ni nafsi nzuri ya wasta, ya wastani, ya katikati. Hii kuwa nayo ni vizuri, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakupa hatima nzuri. Unafanya makosa na unakiri kuwa ni makosa. Mara nyingi hao mtawajua, ukimwambia shekhe, mbona siku hizi mambo ya sunna, bana shekhe, niombee dua inshallah. Mkamilifu ni Allah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Sote binadamu tunakosea. Ukimwona bana shekhe, mbona siku hizi kuone msikitini? Wallahi dunia siku hizi imenisheka shekhe, lakini niombee dua. Ndio nafsi almutmainna, nafsi alawama, nafsi yenye kumlaumu. Unaiba, unazini, unasema uongo, uzinzi, swala za wasiwasi, nini nini. Kama hivi. Na siku nasikia mijadala watu wanavutana kuhusu bid'a, kuhusu sunna, kuhusu nini. Mtu wa bid'a mwenye nafsi lawama analijenga hoja kwamba bid'a yake ina haki na waliomkosoa wamekosea. Lakini nafsi alawama, yani nafsi amaratun bisu, wanajenga hoja. Lakini nafsi lawama wanasema inshallah Sheikh, tuombeeni dua hii, mambo ya bid'a tuitoke, mimi sikuwa najua kama ni bid'a hivyo na nini. Anakubali kama alifanya kosa. Wa nafsu almutmainna ni zile nafsi ambazo sasa zinajitambua, anajitahidi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, anajitahidi kutubu, anajitahidi kuwa na msimamo, anajitahidi kuupdate nafsi yake kwenye mambo mazuri, sio kwenye mambo mabaya. Naam.
الشرح: قوله إن الحلال بين وإن الحرام بين، في الحديث تقسيم للأحكام إلى ثلاثة أقسام. أولا، حلال بين كل يعرفه، كالثمر والبر واللباس غير المحرم وأشياء ليس لها حصر.
Laysa la hasul mustamir.
ثانيا، حرام بين كل يعرفه، كالزنا والسرقة وشرب الخمر وما أشبه ذلك. ثالثا، مشتبه لا يعرفه هل هو حلال أو حرام، وسبب الاشتباه فيها إما الاشتباه في الدليل أو الاشتباه في انطباق الدليل على المسألة، فتارة يكون الاشتباه في الحكم وتارة يكون في محل الحكم.
Naam, sherehe ya hadithi Sheikh anasema halali bayinu wa haramu bayinun. Nishazungumzia kwamba hadithi imeweka yani ahkamu sharia, hukumu za kisheria ni aina tatu, ima ni haram au ni halal au shubha. Wengine watakwambia makuruhu, si ndio? Mambo ya shubha shubha. Anasema halalu bayinun, halali ni kama kula tende, matunda, wali, ngano, mchele, mahindi, rengarenga, hiyo kila mtu anajua ni halali. Kuoa, kuolewa, ni mambo ya halali yanajulikana. Lakini alharam ni mambo ambayo pia tunayajua mengi, kazina wa sariqa wa sharbu khamra wa ma ashbaha dhalik, wizi, kunywa pombe, kuzini, tariku swala, shirki, bid'a, yote ni haramu. Lakini kuna jambo la tatu ambalo watu wengi hawezi kulijua automatically bihasab al-ashya. Inaweza ikawa ishtibahu fi dalil, yani mtu anajihisi kwamba kuna shubha kutokana kwamba dalili hana dalili sahihi, au fi intibaq ad-dalili ala al-mas'ala, labda ni dalil shekhe hakuiweka kwenye mas'ala sahihi au hakuiweka nafasi yake, au inaweza ikawa kwenye hukumu ya jambo au ikawa ndani ya hukumu ya kitu. Kwa maana mfano kama unaenda kufanya ndoa mfano, lakini pakaja mtu, pakaja shubha, bana, hili jambo tukifanya ni haramu, hii ndoa tukifanya hivi ni haramu, reception ni haramu, ni halal.
Au akwambia huyu mwanamke ni binamu yake na huyu na huyu na nini, ukapata wasiwasi huyu mwanamke labda ni mtu wa kifamilia, haujajua huyu ni halali au ni haramu. Inabidi ujitahidi sasa, inabidi ujitahidi utafute ahla dhikr, wale ambao wanajua dini wakubainishie, hata kama na wewe min ahli dhikr. Sio kwamba kuna watu wanajisi kwamba kutafuta ahli dhikr ni lazima uwe maamuma. Unaweza kuwa shekh, lakini wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya mjuzi kuna mjuzi. Ukajisi kwamba huyu bwana anaweza kuwa masala naijua. Hayo nadhani hayatuhusu kwa sababu sisi masala yote tunayajua. Shekhe tu ukienda Madina, ukitoka ukienda Arabia Saudite, Misri, Egypte, au ukisoma Mahad, ukimaliza markaz, unajua kila kitu, dini yote tumemaliza. Lakini kawaida mnaweza kuwa hata mlienda ndege moja mkasoma chuo kimoja, lakini akawa anajua kwenye hii masala, wewe haujui. Na mara nyingi kuna miaka ikifika mtu ndio unaanza kujua kwamba huyu anaweza kuwa anajua. Labda ujana ujana unatufanya sometime tusikubali kwamba huyu anajua kuliko mimi au anaelewa kuliko mimi. Kwa hivyo hii ishtibaha waisomia fi dalil. Naam,
الاشتباه في الدليل بأن يكون الحديث أولا هل صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أم لم يصح؟ ثانيا هل يدل على هذا الحكم أو لا يدل؟ وهذا يقع كثيرا مما أكثر ما يشكل الحديث هل ثبت أم لم يثبت، وهل يدل على هذا أو لا يدل؟
yathbut. Naam, anasema kwenye dalil, ishtibahu fi dalil. Mara nyingi watu wanapata mambo ya shubha kwa sababu ya dalili katika dini. Mtu anakuja hal saha nabii sallallahu alaihi wasallam. Ahlu maulidi wao hawasemagi kwamba wana hadithi, kwa sababu hakuna hadithi ya maulidi, haipo, si dhaifu wala sahihi wala maudhu. Wao wanakwambiaga mtume hajasema kwamba pia maulidi nakatazwa. Hii ni dalili ya watu ambayo, na dalili kubwa Sheikh, watu wa maulidi sio wasomi dunia nzima. Watu wa maulidi hakuna msomi. Mara kidogo sikie mtu ametoka Jamii Islamia, amesoma kuliatul hadith, kuliatul sharia, da'wa, au amekaa mbele ya wanazuoni wakubwa duniani, yuko anaimba maulidi. Watu ni wangi wa babaishaji babaishaji. Hata tukisikiaga namna wanavyosoma kitabu, alafu hata leo nimeona kuna mmoja alikuwa anamjibu nadhani Sheikh Abubakar, anamwambia eti shekhe rudi shuleni. Nikasema laiti shekhe siku watakutana, kwa sababu nimeona amesema watakutana, labda watazungumza. Akumbuke kumwambia mimi narudi shuleni kuendeleza na kumalizia pale, wewe nenda shuleni maana hujaenda. Sababu hii ni dalili. Unajua ukizungumza na watu ahlul bid'ah lazima uzungumze na yale maneno yao, kwa sababu ni ahlul falsafa, ahlul kalam, ni watu wa falsafa, hawakusoma. Shekhe wanafunzi wake mmwambie abanie pale pale, alimwambia rudi shuleni. Ndio shekhe alikuwa shuleni, kwa hivyo akimwambia ulikuwa Madina, rudi Madina ukamalize, sawa. Amuulize wewe utarudi wapi? Mimi nitarudi shuleni, wewe utarudi wapi? Sababu inavyoonekana yule anazungumza hana shule. Kimsikia tu anavyosema, anavyozungumza, hajiamini kwanza, anauoga kabisa. Unajua kuna lugha zingine mtu anaweza kumsikia anaongea fasaha, lakini fasaha wa kujing'ang'aniza, kutafuta herufu, kutafuta neno, kutafuta kasra, dhumma, yani hajiamini mwenyewe. Haongee Kiarabu kama lughatul ummi, kama lugha ya lisan, kama lugha ya mama. Anaongea kama kuthibitisha watu na kujikontrol, sijakosea, nimekosea, hapa nimepatia. Sasa anaanza kula kula maneno. Ahlul bid'a wengi hawakusoma Sheikh. Nenda barabara 20 utafute msomi. Hawakusoma, ila wao ni watu wa kwanza kutuhumu kwamba watu hawakusoma, na wanaowatuhumu ni watu wenye shahada kwa wanazuoni wa nchi zao au wa majirani au waliowafundisha kwamba ni wasomi. Sasa ahlul bid'a mara nyingi hawasomi. Anayeweza kwenda kwenye chuo akajiunga kadokoa kutengeneza lile jina ili aitwe alisoma wapi markaz, piga ramli mkubwa, lakini certificate yake kwamba alisoma markaz ndio ushahidi wake. Hivi mimi nawaulizaga hawa jamaa kutoka sijui Kadiria, Markazi, Bwiza ndo wanajua kusoma ilmu ya ahlul kitab, yani ilmu ifritu min aljinni, yani ndo wanajua ilmu ya Suleimani, yani ndo wanajua elimu kuliko watu wengi. Mbona sijaona mtu ametoka Madina, Riyadh, Azhar Sharif akafungua laboratori ya kusomea wanawake, kusomea mizuka, kusomea mashetani, kutoa bahati na kuongeza mali na kunani, vile vyote ambavyo mnasikia watu wanafuata Jabe. Hao hapa Burundi watu wanapenda kuogopa kusema ukweli. Ukisikia Jabe amemsema Abdi, si mchawi, si mrozi, si mganga. Kwa ushahidi mfamilia zetu, kwa majirani. Hey, mara kwanza nayosema, sio nasema kujumuia na video zipo. Sasa nitajirudia kauli. Akisema si mimi sio mchawi, mimi sio mrozi, mimi sio mganga. Qul hatu burhanakum, aje tukae nimpe ushahidi. Na watu wapo wanatembea vichwa, watu walitibiwa kwenye ndoo za maji, watu walitibiwa kwenye kioo, wa ndugu zetu, damu zetu, majirani zetu, mabinamu zetu, watoto wetu wako hai, na uenda humu kuna ushahidi, humu msikitini humu humu. Unaambiwa unaenda kusomewa Qur'ani, kumbe unaenda kutiliwa kwenye beseni, unatizama kwenye kioo. Hiyo elimu Mtume hajawahi kumtibu mtu kwenye kutizamia kwenye maji ndani ya beseni, hajawahi kumpa kioo ili asome magonjwa yake. Sasa wewe si uchawi, si uganga, ni escrow, ni utapeli katika dini. Lakini haki watu wanaiokopa. Hari abantu bagize ko ni feu rouge bamudakogwako, ntibavugwa, ntibakogwako, watu wanakatakata machenga. Kuna watu, kuna hapana, kuna watu tunawajua kina Kudra Wilman ni wachawi wale, sio waganga. Alafu anasema hakuna hikma, mnataja watu majina. Nyinyi mnapoenda kwa Kudra Wilman kufanya uchawi wenu, mnaenda kwa nani? Kwa X, kwa Y. Na X inatafutwa kwenye matematiki mpaka unaipata au unafeli. Sasa Kudra sio X, Abdi John sio Y au sio X pia. Ni calcul mental, ni 4 x 4 égale 16 au 8. Ha? Mnataka kusema 8? Ah, ni 16 tu, haibadilike. 2 kuongeza 2 ni 4. Mwacheni Kiswahili. Kuna watu, kuna nyumba zilisambuka kutokana na hawa watu wawili. Zipo hazipo? Kuna familia zimesambuka kutokana na hawa watu wawili. Sasa tatizo ni moja, mambo ya shubha shubha haya ambayo watu na kuyasema mnabaki shubha na kuyafasiri ni shubha. Hakuna shubha. Kuna wakati watu wanaleta shubha ndani ya dalili, wanakuletea dalili za shubha ambazo haziendane na masala. Anakuletea hadithi za uongo, anakuletea aya na ifasiri kivyake. Sasa ndio vyenye shekha anaongelea hapa. Kuna watu wanataka shubha katika dini kutokana na dalili. Ima analeta hadithi dhaifu, kama hakuleta dhaifu anaileta kwenye masala ambayo haihusikane na hiyo hadithi. Hadithi thabata am lam yathbit. Sasa kuna mjadala, hadithi imethibiti haikuthibiti, na ikisha thibiti, je, inazungumzia hili au haizungumzie hili? Haya ndiyo masala yetu. Waganga katika hii jamii wanajulikana na wafasi wao wale maimamu imamu wanaowashikiaga vitabu wanaosamidia kusoma ni watu mnawajua. Mbona mnaogopa kuwasema tu mimbarini, lakini vijiweni mnawasema, manyumbani mnawasema? Naam, hata kuroga wao hawezi kujiroga wao, hawezi kuroga mtu. Wale ni watapeli, ni wabandi, ni wezi, ni watu walishaona nafsi dhaifu hazimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, zinategemea uchawi, wakawapeleka hivyo hivyo. Surat al-Baqara iliweka wazi vitimbi vya hawa watu, fayata'allamuna minhuma ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Wao wanajua kwamba ni utapeli, hakuna dawa, hakuna kitu. Lakini sasa hapa kuna ubinamu, kuna ubwari, kuna ubembe, kuna urundi, kuna uhutu, kuna utusi. Ukishachomekwa umo, mtu anatetea bila kujua anatetea nini. Ima ni binamu, ima ni shemeji, ima ni mbwari, ima ni mbembe, ima ni mnini. Uchafu gani watu wana create? Anakuta na mdefendre mtu kiukabila, kiujamaa, kiurafiki, kiukoo, kiushemeji bila kufuata hata dalili. Inabidi sasa papatikane watu wakula kurya imitima menyo, tubavuge, tubadome ku rutoki, tubemange, tubamurike, jami bamenye, atakurya umunwa, atakudidimanga, atakudebanga, tubanike, tubashyire kwibarabara, abantu bamenye ko ni bida. Kwa sababu bida wanazozifanya za kusambua familia, Wataalamuna minhum ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Hawa watu ndo wanasemwa. Mungu anasema wanaenda watu wanafundishaga vitu vya kufarikishana baina ya mke na mume. Hakuna ndoa zilishavunjwa na Abdi John, hakuna ndoa zilishavunjwa na Kudra Winman. La akhafu fi llahi laumata laim, simvugira mivumbi kuzomuvumba. Mimi ndio nilimleta kwa hii mimbar, nikamleta mimbar ya markaz, nikamleta mimbar ya kudisnef. Dhanna minhu annahu hafidhu taqi, kwamba ni hafidhi mcha Mungu. Na siku niliona kwamba hafai, ni mubtadi, nilirudi kwa hizo hizo mimbar markaz na hapa na kudisnef, nikamwambia atabarra ila Allah, najiepusha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, msiseme niwaletea mtu wa mubtadi. Na daima najilaumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini qadara Allah ma sha faal. Mimi ndio nimemtambulisha katika hii community mpaka kila mtu akamjua. Uongo kweli? Nadhani hiyo story hawajui. Mimi ndio nimekuja kumwombea kwa Sheikh Yusuf Mahmud atusalishe hapa, nikampeleka ku Disney ambapo nilikuwa naongoza tusalishe, nikampeleka markaz kwa network au kwa ushekh, nilikuwa nafundisha pale, nafanyisha misabaka pale, niko nafasi na heshima pale, nikamtambulisha kwenye uongozi wa markaz. Mwacheni akasalishe hafidhul Quran vizuri, lakini nilipojungua kwa ni mubtadi, ni mubtadi wa karibi na ni shemeji, ni ndugu, sio kwamba ni mtu baki, hapana, mjomba haswa kabisa wa mke wangu, lakini mubtadi dalun mudil, ni mtu wa bid'a mwenye kupoteza watu waliyepotea. Hadha huwa alhaq wa qulu alhaqu min rabbikum, semeni ukweli kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman shaa falyu'min, anayetaka taamini, wa man shaa falyakfur, atakayetaka takufuru. Ila haqi yabqa alhaq, haki tabakia kuwa haki. Tafadhali.
وأما الاشتباه في محل الحكم، هل ينطبق هذا الحديث على هذه المسألة بعينها أو لا ينطبق؟ فالأول عند الأصوليين يسمى تخريج المناط، والثاني يسمى تحقيق المناط. نعم.
Naam, anasema mara nyingi ishtibau fi mahali alhukm yantabiq hadha alhadith ala mas'ala. Mtu anakuja analeta hadithi, lakini hiyo hadithi je, inahusiana na hii masala ambayo imeleta au la yantabiq, au haiendi sawa. Falawal inda alusuliyin yusamma takhrij almanat wa thani yusamma tahqiq almanat. Anasema kwa watu wa usul wanasema ni takhrij almanat, wa thani yusamma tahfif almanat. Acha tuendelee, ndio tutakuja kujua istilaha hizi maneno mawili.
لا يعلمهن كثير من الناس، يعني هذه المشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس ويعلمهن كثير، فكثير لا يعلم وكثير يعلم. ولم يقل صلى الله عليه وسلم لا يعلمهن أكثر الناس، ولو قال لا يعلمهن أكثر الناس لصار الذين يعلمون قليلا.
Naam.
إذن فقوله لا يعلمهن كثير من الناس إما لقلة علمهم وإما لقلة فهمهم وإما لتقصيرهم في المعرفة.
Mwenyezi Mungu anasema hii ni takhrij almanat au wathani yusamma tahqiq almanat. Anasema la ya'lamu kathira minan nas, ima inakuwa kuhakikisha malengo, makusudio. Anasema unaposema kwa nini kuhakikisha malengo au makusudio, anasema yani almushtabahat la ya'lamuhunna kathir minan nas wa ya'lamuhunna kathir, watu wengi hawajui na wengi wanajua, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema kwamba wengi wao hawayajua. Hapana, alisema watu wengi wanayajua, lakini pia watu wengine hawayajui. Sasa kuna watu ambao hawayajua kutokana kwamba udhaifu wa elimu yao au kutokana na ima liqillat fahmihim, ima liqillat ilmihim, ima hawana elimu au qillat fahmihim, walisoma lakini hawakuelewa. Ndio maana katika shule kuna wa kwanza na wa mwisho. Wale watu hawataelewa hadithi moja, sheikh. Kama kwenye matematiki watu kuna wa mwanzo na wa mwisho, na kwenye hadithi ni hivyo hivyo, na kwenye fiqh ni hivyo hivyo, na kwenye tafsiri ni hivyo hivyo, na kwenye sira ni hivyo hivyo. Na hii dini ambayo tunaisoma, ndio maana kila siku nawaambiaga, sio kila aliyeenda Madina ni msomi, anajua Alienda kusoma, lakini sio lazima alijua, alielewa. Huenda kawa alikuwa Madina kama alikuwa anatoka wa mwisho na akamaliza wa mwisho, na kuna mtu alikuwa anatoka wa kwanza na akamaliza wa kwanza. Watu hawana, walienda Madina moja, lakini elimu yao sio sawa. Hata huku Mahadi, huku Buterere au Markaz, kijana aliyekuwa anatoka wa kwanza toka somo la kwanza mpaka la mwisho, na alikuwa anatoka wa mwisho, hawako sawa. Huyu anaweza kuwa na kilemba kikubwa, huyu wa mwisho. Mara nyingi huwa wanajipamba kwa viremba na joho kubwa kubwa na nini na nini, ili kuwatisha tisha waonekane kama ni mashehe wakubwa. Na yule aliyekuwa anatoka wa kwanza akawa anajivalia simple tu, kala mchele yake na kamba mbili, lakini ana elimu. Sasa hatafute haia, hatafute kuvaa vitu vingi ili watu wamwamini kama ni msomi. Watu wengi ambao hawana elimu mara nyingi unakutaga wanatengenezaga mazingira ya watu wawakubali kwa muonekano wao, sio kwa elimu zao. Najua kuna watu hivyo wanaanza nani, lakini ndio ukweli. Sasa itabidi wastahamili. Sasa haina maana kujipamba. Mtu anatoka Madina anakuja kuvunja watu kichwa, au alitoka Riyadh, au alitoka Pakistan, au alitoka India, au alitoka Markaz, au alitoka Jabe, au wapi popote, au Mahad. Sisi hatuhitaji ulitoka wapi, tunahitaji ulikuja na nini, ulielewa nini, unatuletea nini. Sababu hili mwe mnalikumbuka mkisikia watu wanabishana. Kama watu wote, sio kwamba mashehe wote waliokwenda Burundi walikuwa wanatoka wa kwanza, walikuwa wanapata mumtaz bisharafu ula au murtafi. Tunaposema mumtaz ni kuanzia 90 kupanda juu. Lakini pia sio kwamba aliopewa 90 ndo dini yote ameelewa, na yeye kuna vitu vingi haelewi. Lakini kama kuna mtu alipata mumtaz na mwingine akapata makbul, hapa katikati kuna daraja baina mbingu na ardhi. Hawakuelewa sawa, kwa sababu walivyoulizwa ni vile ambavyo walifundishwa. Kama hakuelewa kule Madina, hapa ataelewa vipi? Mnakuja kutuchanganya. Kama ukuelewa Makka, Madina, Ummul Qura, Riyadh au Markaz au hapa Buterere kule ukuelewa, sasa hapo utaelewa aje mimbarini wewe? Kubali kwamba yule yule kuna vitu anaelewa wewe huelewi, au anakumbuka wewe basi ukumbuka. Anaweza kukwambia ai ni kumbukumbu tu. Sasa kumkumbuka zao kama zilikataa miaka 4, kila ukipiga wa mwisho huyu wa kwanza, alafu mkija mimbar wewe unavaa kilemba kikubwa, unataka kuonyesha watu kama wewe ndio unaelewa. Hapa ni fair, ndio shekhe yuko anaongelea hapa. Ima alisoma lakini hakuelewa, au kabisa hakusoma, au akasoma kidogo kisha akajiongezea na mengine, au ufahamu wake ni mdogo. Haujaona kijana anakaa mkae, lakini akigusa tu karatasi mbele yake vyote vinaruka. Na mwingine anapitisha pitisha macho dakika 15 unaona anatoka nje, akamwambia hawa wachawi hawa. Hamna uchawi, ni fahamu tu. Allah subhanahu wa ta'ala alivyoturuzuku mweusi na mfupi na mweupe na mnene na mwembamba, na kwenye akili ni hivyo. Kama alivyotofautisha kwenye riziki, kwenye mali, kwenye vyeo, kwenye nini, na kwenye elimu ni hivyo hivyo. Ni kukubali tu, huna la kupinga wala la kubadili. Sasa watu hapa linawachanganya hili, watu huwa hawataki kulikubali, lakini ndio reality. Kuna watu wanatuchanganya katika dini kwa sababu dalili ni kweli, lakini hakuielewa. Hii dalili ambayo anaisema haiendi sambamba na haya nayo yasema. Sidhani kama mnalielewa, au anaiweka pahala ambapo sio pake. Hata mimi nafasiri masheikh, nafasiri maneno ya sheikh, ndio maana niko hapa. Hata watu kusema sheikh alikuja leo amechamba amefanya, hapana. Ukweli unazidi kuwa mdogo katika hii jamii, na ndio maana tunapata shida sana. Naam.
فمن اتقى الشبهات أي تجنبها فقد استبرأ أي أخذ البراءة لدينه فيما بينه وبين الله تعالى.
Kwa hivyo mtu akijiepusha mambo ya shubha, shubha, shubha ni nini? Kuna sehemu niliwaambia juzi panajulikana ni sehemu ya umalaya. Usitoki hapa baada ya isha ukaenda kusimama pale. Unatia watu kwenye shubha, watu yuza siku mzee vipi? Usikuwa naye msikitini hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam nakumbuka alikuwa anatembea na Hafsa usiku, masahaba wakamuona wakajifanya kama vile wanawahi, akamwambia ala rislikuma, akamwambia samameni, hadhihi Hafsatu binti Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Akamwambia huyu ambaye tuko naye ni Hafsa bali mkewe binti wa Umar bin Khattab.
Akaambia ya Rasulullah, na wewe wala? Akaambia la, inna shaytani yajri fi bin adam kama yajri dam. Sema ibilisi hutembea katika damu ya binadamu kama vile damu inavyotembea kwenye mwili wako. Sikutaka shetani awachezee. Kwa hivyo ni vizuri, kuna nani athari inasema ittaqu mawqi shubha, jiepushe na maeneo ya shubha, ndio hizo shubhat. Ukijiepusha na mambo ya shubha, umenusuru dini yako na nani yako. Naam. Wa irdhihi.
وعرضه فيما بينه وبين الناس، لأن الأمور المشتبهة إذا ارتكبها الإنسان صار عرضة للناس يتكلمون في عرضه بقولهم: هذا رجل يفعل كذا ويفعل كذا، وكذلك فيما بينه وبين الله تعالى.
Naam. Kuna lugha wanapenda kusema mimi sijali vyenye watu wanasema, mimi sijali, I don't care. No, sio lugha ya wanazuoni, sio lugha ya talabatul ilm. Kisha kuwa wewe ni alim, ni talib ilm, ni imamu wa msikiti, ni sheikh wa msikiti, usiseme I don't care. No, how? Vipi how don't care wakati jamii na kutizama wewe? Kweli usifanye kuwaridhisha watu, lakini usifanye vitu ambavyo vitabidi watu waanze kusema sema. Lazima wape picha sahihi. Watu ambao wanasema hapo ni watu ambao nacho basonera, nacho beera. Ukisikia mtu anakuambia mimi sijali bwana, mimi sijali maneno ya watu na nini, nacho yera. Alishachafuka huyu. Mtu ambaye ni msafi anapaswa chunge jina lake, watu wasikae wanamsema hovyo hovyo. Si lazima situwaridhishe watu, kwa sababu ridha nasu ghayatun la tudrak. Kuridhisha binadamu ni malengo ambayo hakuna aliyo yafikia, hata mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alikufa na maadui chungu nzima, na wengine wanamchukia baada ya kuondoka duniani. Lakini pia jitahidi kujiepusha na mambo ya wasiwasi katika dini yako, katika tabia zako, katika maisha yako. Naam.
ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، هذه جملة شرطية. ومن وقع في الشبهات أي فعلها وقع في الحرام، هذه الجملة تتحمل معنيين. الأول أن ممارسة المشتبهات حرام. الثاني أنه ذريعة إلى الوقوع في المحرم. وبالنظر في المثال الذي ضربه صلى الله عليه وسلم يتضح لنا أي المعنيين الصح.
Anasema man waqa fi shubuhat waqa fi haram. Ukiingia kwenye mambo ya shubha shubha utaingia kwenye haramu. Shubha ni nini? Ni kwamba wewe unaenda kukaa faragha na mwanamke, haujazini, mko naye lakini faragha, mmefunga mlango na nini. Mtu akija akisema kwamba mmezini atapigwa fimbo 40, ataleta ushahidi au 80. Lakini unakaribia wapi? Labda leo mtaongea tu, atoke aondoke, lakini kesho utafanya tena. Hii ndio shubha. Yaani usiingie kwenye mambo ya shubha. Sio kwamba kukutana naye ndio mmefanya kitu, lakini huku na unaelekea umesha kaa ligara yako ni wavuta bangi tu, walevi, wanywa pombe. Kuna wasiwasi siku moja na wewe, ima utawashinda nguvu uwalete kwenye msimamo wako, au watakushinda nguvu. Lakini sasa wale watu wana shetani nyuma yao ambaye anawasaidia kuweza kukushinda nguvu wewe. Kuna uwezekano wewe ukaenda. Kwa hivyo sio kwamba ligara yako wavuta bangi, walevi, wachawi. Kuna mtu anakuambiaga sisi pale kwa shekhe tunaendaga tu kusomea wagonjwa. We mchawi mwenzako yeye. Unasomea wagonjwa vitu gani? Lakini hivi najiuliza, hivi hakuna shekhe duniani au mufti tunasikia kina Ibn Baz, kina Albani, kina Uthaymeen, walikuwa hawana elimu ya kusomea wagonjwa? Walikuwa hawajui ruqya wao? Hatukuona hospitali zao. Hivi watu walishatia consultation kama vile kwa daktari. Naam? Unalipa 10,000 kuonana na mpiga ramli. Alafu kisha kupigia ramli ndio utaleta kondoo wa rangi moja au njiwa wa rangi moja au kuku wa rangi moja au dendo wa rangi moja au masharti au. Watu wanaendaga Maka, wanaenda kununua Maka sijui hajaratu nani, hajaratu jahannam. Kuna mahujaji walishatumwa kuleta hajaratu jahannam. Bumawe bunauzwa Maka wa ujanja ujanja, wanaita eti ni mawe ya moto wa jahannam. Umawe mweusi mweusi tu mnapigwa rungurungu, mnadanganywa danganywa hapo. Mnaambiwa kama ni hajaratu jahannam. Mtu anaenda hija kuleta hajaratu jahannam. Au mnasikiaga hayo? Kuna madawa madawa hapa nasikia barabara 8 9 10 huko nani watu wanauzishaga hajaratu jahannam. Ndio wanachongaga chomaga wale jamaa. Sasa wanaenda kusomea mgonjwa na unachoma hajaratu jahannam. Tujalie kwamba ni ya jahannam. Wewe mtaalamu sana, ulisoma markazi au Bwiza, ukaenda huko jahannam ukachukua mawe ya jahannam ukayaleta huko Burenzi au Jabe au Asiatike.
Lakini vipi sasa Qur'ani na hajatu jahannama binaenda sambamba? Hayo haiji. Naam.
والمثال المضروب كالراعي، أي راعي الإبل أو البقر أو الغنم، يرعى حول الحمى، أي حول المكان المحمي، لأنه قد يتخذ مكان يحمى فلا يرعى فيه إما بحق أو بغير حق، والراعي حول هذه القطعة يوشك أن يقع فيه، أي يقرب أن يقع فيه، لأن البهائم إذا رأت هذه الأرض المحمية مخضرة مملوءة من العشب فسوف تدخل في هذه القطعة المحمية ويصعب منعها. كذلك المشتبهات إذا حام حولها العبد فإنه يصعب عليه أن يمنع نفسه عنها.
Naam, hilo tumelizungumzia kwamba unachunga ng'ombe wako, mbuzi wako pembeni ya shamba la mtu na hakuna kinga yoyote, hakuna ukuta. Unaona haitoingia. Kuna hali yoyote tu mbuzi kondoo akaingia kwenye shamba la mtu, na kisha ingia ni kwamba utaingia kwenye ugomvi na mwenye shamba sasa. Kwa hivyo hawa kondoo mbuzi wakiona shamba ambalo lina majani, lina mimea mizuri, lazima wataenda. Usalama wako ni kuchunga mbuzi wako mbali na hilo shamba, la sivyo litaingia na utaanza kugombana na jirani na utakuja kukuta kile ambacho ulikuwa unakikataa kimetokea. Naam.
وبهذا المثال يقرب أن معنى قوله من وقع في الشبهات وقع في الحرام، أي أوشك أن يقع في الحرام، لأن المثال يوضح المعنى.
Anasema mtu akiingia kwenye shubha, mfano mimi nasema haya mambo ya kusomea somea sijui majini, kusomea somea, mimi hebu niwaambieni, mimi na ushahidi wa mtu ambaye alienda Jabe kusomewa jini, ikaonekana kwamba jini mrozi ni bibi mzaa mama, mama na watoto zaidi ya 8, wakagawanyika makundi mawili, nusu inakubali mama ni mrozi sawa na vyenye labda waliwahi kufanya na yeye, kwa sababu mimi sidhani kama mama hujamuona kwenye urozi utaamini ni mrozi. Na wengine wakasema hapana, mama sio mrozi. Hiyo familia ipo tayari, zimesambuka. Ukawa msomi wa Qur'ani, kuna ndoa, kuna familia kama hizo hizo zimevunjwa huko maaziatiki tunazijua. Unaenda mtu anaambiwa bi mkubwa ndo mrozi, au bi mdogo ndo mrozi, au shangazi ndo mrozi, au ule jirani ndo mrozi, au ule jamaa binamu yake na nani nani ndo mrozi, mchumba ndo mrozi. Haya mambo mnayasikia kila siku. Hii Qur'ani haikuja kwa hayo mambo. Qur'ani haikuja kwa ajili ya mambo ya uchawi. Huo ni uchawi mnaenda kuambiwa, lakini bidhari'atul Qur'an, bidhari'atu ruqya shar'iyya, kwa kutia kinga tu katikati ya Qur'ani au ruqya shar'iyya. Hayo ni uongo, msikubali. Hakuna kisomo kinachosema kwamba mama ndo mrozi, shangazi ndo mrozi, ndo kamfanya hivi, kwa sababu ugonjwa, kuna watu kwenye hizi elimu, kuna mtoto anaweza kuzaliwa ni debile, kuna mtoto anaweza kupata udebile ameshazaliwa, kuna mtoto anaweza kupata akili, ugonjwa wa akili upo. Sio kila ugonjwa wa akili ni uchawi. Naam.
ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أداة استفتاح فائدتها التنبيه على ما سيأتي، وإن لكل ملك حمى، أي كل ملك له حمى. والنبي صلى الله عليه وسلم لا يريد أن يبين حكم حمى الملك، هل هو حلال أو هو محرم، لأن من الحمى ما يكون حلالا ومنه ما يكون حراما، فالمراد بالحمى في الحديث الواقع، ومسألة الحمى على نوعين:
Sasa Mtume akatimia neno ala, yani adatu tanbih, istifham, istiftah na tanbihi kwa watu, ili musikie vizuri yale yanayokuja, kwamba kila mfalme ana utawala wake. Lakini je, kila ufalme unayozungumzia, utawala unaozungumziwa hapa ni halali au ni haramu? Lianna almahmi, utawala wa mtu anaweza kutia vitu sheria zikawa halali au zikawa haramu. Unaozungumziwa hapa ni uhalali na uharamu wa aina mbili. Naam.
إذا حماه لنفسه وبهائمه فهو حرام.
Naam, anasema akiwa kinga yake linafsihi wa bahaimihi fahuwa haramu.
Naam, anatakuwa hii mambo ni haramu. Anasema wa mas'ala alhima ala naw'ain. Mas'ala ya kwanza, idha hamahu li nafsihi wa bahaimi fahuwa haram. Ya pili, idha hamahu
لدواب المسلمين كالإبل الصدقة وإبل الجهاد فهو حلال، لأنه لم يختصه لنفسه. فرسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المسلمون شركاء في ثلاثة: في الكلأ والماء والنار.
naam.
رواه أبو داود والإمام أحمد.
Anasema mfano mtu ana shamba lakini akasema ili shamba msilisogelee, nafsi yake halitumie wala wanyama wake hawalitumie, halina faida yoyote tu, yani yeye halimfaye na wanyama wake haumfaye, amefanya tu, hiyo ni haramu ya katika dini. Huwezi kuchukua shamba ng'ombe za watu, mfano mimea ya watu, au mimea ipo haitumiwe, ng'ombe zipo hazitumie majani, unasema tu hapana, hapa ni kwangu, ni ufalme wangu, hiyo ni haramu. Lakini anasema fa idha hamahu lidawabi muslimin ka ibil as-sadaqa wa ibil jihad fa huwa halal. Anaweza kusema kwamba naziwia huyu utawala na hii nani hii hima naiziwia kwa sababu Waislamu hawezi kutumia, au naitoa sadaka kwa wanyama wa Waislamu au kwa vitu ambavyo vinaenda kihalali, fa huwa halal li'annahu lam yahtasu li nafsihi, hakutaka kulifanya private kivyake. Naam. Fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala almuslimuna shuraka fi thalatha fi kala wal ma wan nar, yani Waislamu wanashirikiana kwenye mambo matatu, sehemu ambazo mashamba ambayo tunaweza tukatuma wanyama. Una shamba, kuna Muislamu jirani yako ana wanyama, hawana majani, hawana sehemu ya kwenda, ni haki kwake kumpa. Alafu kuna swali la maji, una mto, una chemchem kwenye shamba lako, Waislamu wana haki ya kutumia. Na una moto, watu kuja kuopoa moto kwako ni kitu cha kawaida, ni haki yao. Naam.
ألا وإن حمى الله محارمه، هذه جملة مؤكدة إن وأداة الاستفتاح ألا، والمعنى ألا وإن حمى الله محارم الله، فإياك أن تقربها، لأن محارم الله كالأرض المحمية للملك لا يدخلها أحد.
Anasema wa adatu listifham wa maana ala wa inna hima Allah maharimu fa iyyakum an taqrabaha, kitu ambacho Mwenyezi Mungu alisema ni haramu msisogelee, kwa sababu maharimu za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama ardhi mahmi, yani ambayo imekatazwa watu kwenda kutia wanyama wao, na msiingie. Ukiingia kwenye haramu za Allah Subhanahu wa Ta'ala unakuwa umeingia kwenye utawala wa winjie kwenye ufalme wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
ألا وإن في الجسد مضغة، هذه أيضا جملة مؤكدة بألا وإن، والمعنى ألا وإن في جسد الإنسان مضغة، أي بقدر ما يمضغه الإنسان عند الأكل، وهي بمقدار الشيء الصغير.
Naam. Endelea.
إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رتب النبي صلى الله عليه وسلم الجزاء على الشرط، فمتى صلح القلب صلح الجسد، وإذا فسد القلب فسد الجسد كله.
Naam, ala wa inna fil jasad mudgha, ay kinyama kinyama kidogo tu, kikiwa sawa mwili uko sawa, kikiwa vibaya mwili wote uko vibaya. Wa huwa miqdaru shay saghir, yani roho ya binadamu ni kasehemu kadogo kwenye mwili wake, lakini kana uwezo wa kumpeleka binadamu vizuri aidha vibaya. Kakiwa sawa binadamu yuko sawa. Kwa hivyo rataba Nabii sallallahu alaihi wasallama aljaza ala shart, akasemaje? Famata salaha alqalb, roho ya binadamu ikiwa nzuri, salaha aljasad, na mwili unakuwa vizuri. Fa idha fasada alqalb fasada aljasad kullu, na mwili wa binadamu, na hapo ni psychological kama nilivyowaambia, na physical pia.
Roho ya binadamu ikiharibika kimagonjwa tu ya kimwili, binadamu hana kazi. Presha ikipanda au ikishuka, binadamu hana kazi. Na pia ikiwa chafu kwenye maasi, kwenye ujinga, kwenye bid'a, kwenye matatizo, basi binadamu amekwisha. Hapo namuona binadamu anatembea, alqalbi ni kama moteri ndani ya Actros au Scania. Unakiona ni kikubwa, lakini kinapelekwa na kasehemu kadogo kalioko mbele. Kale kakikwama tu kidogo, kakichemka radiateur, gari nasimama, yani matoni yote na vile vijumba vyote vya nyuma havina kazi, na zile tairi zote mnaziona kinatisha kinakata, lakini tu kakishofe kidogo, maji yakiisha akapandi, diesel ikiisha haipandi, mafuta yakiisha haipandi. Yani kale kadude kalioko pale pale chini ya dereva ndo kanarupeleka rule kitu lote kabisa. Ulaya kuna magari mengine anakokota trela 4 kutokana na upana wa barabara, 3 4, sometimes 5 au 6 kule Australia. Tambarari wanachomeka tu, inavuta inavuta inavuta, trela au tanki zinaenda 4. Sisi tuna huu mwili huu, lakini tunamuona lukubwa kanapelekwa na moto. Na binadamu awe na kilo 100, 120, roho yake ikiwa nzuri kidini ni mwema kidini, ikiwa mbaya kidunia ni mbaya kidunia, ikiwa mbaya kiafya ni mbaya kiafya. Unamuona tu ni housing, lakini roho ni hii kwenye maswali ya imani na maswali ya mwili pia. Naam.
وقد مثل بعض العلماء هذا بالملك: إذا صلح صلحت رعيته، وإذا فسد فسدت.
Pia wanasema roho ni kama mfalme. Mfalme, mkiwa na mfalme mwema nchi yote inakuwa salama. Mkiwa na mfalme mbaya nchi inaondoka na maji. Mkiwa na imamu mwema mambo yanaenda sawa, mkiwa na imamu mbaya ibada zinaenda rongo. Hivyo hivyo. Naam.
لكن نظر فيه العلماء المحققون وقالوا هذا المثال لا يستقيم، لأن الملك ربما يأمر ولا يطاع، والقلب إذا أمر الجوارح أطاعته ولا بد، فهو أبلغ من أن يقول كالملك يأمر بالرعية، فإذا صلح القلب فلا بد أن يصلح الجسد، وإذا فسد القلب فلا بد أن يفسد الجسد.
Lakini anasema baadhi ya wanazuoni wanasema huyu mfano sio mzuri, kwa sababu mfalme anaweza kutoa amri watu wasiitii, akatoa ushauri mzuri, lakini wale watu wa chini yake, na mara nyingi wafalme akishafika kwenye ufalme anakuwa objective yake tu ni kuhami ufalme wake, lakini sio mtu mbaya kwa watu. Wale walioko waliomzunguka wale ndio wabaya. Kwa hivyo anasema huyu mfano si sahihi, kwa sababu unaweza kumkuta mtu ni mwema, lakini watu walioko pembeni yake sio wema na wanamfanyia makosa au wanamdanganya au wanampa khiana, kwa sababu yeye macho yake anaona madogo. Naam.
وهذا الحديث في الحقيقة حديث عظيم، لو تكلم الإنسان عنه لبلغ صفحات كثيرة، لكن نشير إن شاء الله إلى جوامع الفوائد في هذا الحديث.
Anasema hii hadith ni hadith kubwa sana kama nilivyoanza kwenye kutoa sharh, na hii ni hadithi ambayo kuna baadhi ya hadith zinakuwa ni tahaddi amama alulama. Ni hadithi ambayo alimu yoyote au talib alilm au shekhi yoyote au imamu yoyote au ustadhi yoyote akiizungumzia inakuwa ni tahaddi, itakuwa ni mtihani kwake. Unakuta ni hadithi na masaili nyingi, ima unyamanze utafute ridha ya aljamaa na ashabu alkasusa na ludo na vijiwe vya magenge vyote, au yagusie utangaze vita na watu, au hata wale ambao mnafanya kazi ya kufanana, mashekhe wenzako na imamu wenzako. Moja ya hizi hadithi nakumbuka shekhe wetu alipotufundisha, panapita miaka 26 nadhani, sheria ya hadithi hii alituambia hii ni hadith yufarriqu baina alhaq walbatil. Sema hii ni hadithi ambayo inatofautisha baina ya haki na batil, wa qad yumahhidhu baina ahlu alhaq walbatil, na inaweza kutofautisha baina ya ahlu alhaq na ahlu albatil. Wa qad yadhaka fi alharaj, fi haraj, inaweza kuweka katika hali ngumu. Qad yarfa'ak au yakhfadhak. Sema hii hadithi ukisherehesha inaweza kukuweka chini au ikakuinua. Wa qad yajlib laka almataib, au inaweza kukuletea mataib. Sasa nakwambia hii hadithi unapoifikia inabidi usimame sasa, uingie kwenye community, uingie kwenye jamii, uingie kwenye roho yako na ya watu, Unge kwenye mambo ambayo hayaonekani. Anasema hii hadithi inazungumzia binadamu, na kila binadamu ukimuongelea umetangaza vita na yeye. Hakuna binadamu yoyote, hata mtoto mdogo ukimkataza mara mbili anaona baba ni kero. Mtoto mdogo ambaye hana akili ukimkataza acha hii acha hii, anakuambia papa simpendi, kila saa kila kitu nikishika ni kibaya. Tuona kananuna, kanaenda kumwambia mama, na mama akikataza kanarudi kwa baba. Au mama yeye sio mtu mzuri. Yaani binadamu hazoei kukatazwa, hazoei kuambiwa mabaya yake. Na hii hadithi inazungumzia mabaya. Huwezi kuzungumzia hii hadithi mfano utoke hujaongelea wachawi, waanga, walevi, haswa kwenye hili janga letu ambalo tuko hemo. Mimi nitapenda nikumbushe mashehe zetu, nikumbushe waimamu wetu na maustadhi wetu waache kutumia muda mrefu sana katika haya mambo ya bid'a ya maulid. Bid'a ni maulid, inakuja kwa muda kidogo inatoka, na ni maulid ambayo sio kubwa sana, ambayo inaweza kumtoa mtu katika dini. Lakini labda yale mabarzanji barzanji, madua, madhikiri dhikiri yao wanasemaga kwenye maulid anaweza kawatoa katika dini. Lakini maulid kama maulid ni dhambi, lakini haiwezi kumtoa mtu katika dini, haiwezi kumfanya kafiri. Nadhani mashekhe hilo lote wanakubaliana na hilo. Labda matendo atakayotenda ndani ya maulid ndio anaweza kuwatoa katika dini. Lakini nahisi pia hawa jamaa wasio wanataka kuleta swali la maulid li laft an-nadhar au sarf an-nadhar ila ma indahum min ash-shirki al-kaba'ir, ili walete maulid watu waizungumzie, wasahau zile shiriki zao za ukweli. Maana naona dajij, kelele, fujo, watu wanasema maulidi maulidi maulidi. Sio bid'a kubwa sana ambayo inatuletea matatizo. Ukiingia kwenye itikadi za Shia, Ahmadia, Ibadhia, Qadriya na Ruqiyya, hawa jamaa wa ruqia hao kwa kupiga piga msele tu wanadanganya watu tu, wanafanya ruqia, washirikina wakubwa. Na hawa hawa ndio wanapiga maulidi ili watu muwe busy na maulidi maulidi, huku wanatengeneza mambo yao. Mtakuja kushtuka, kila ustadhi mwenye amekosa kazi, mwenye anaona riziki haipande, ameingia kwenye mambo ya maulid, ameingia kwenye mambo ya shirki. Mmoja kujikuta maustadhi sisi yote tumeingia kwenye mambo ya shirki na tumepiga piga makelele tu, akili zetu zote tumezitia kwenye kitu gani? Kwenye maulidi. Hapana, maulidi si tatizo kubwa la kuleta tatizo na fujo na kelele na nini. Hawa jamaa wanawezekana wanatuletea maulid ili watufunike macho, tusahau kwamba ni wapiga ramli. Yufarriquna baina almar'i wa zawji, wanatofautisha baina ya mke na mme, na kila mmoja hapa na ushahidi. Hapa tukitaka kila mmoja asimulie, hapa kila mtu ana simulizi za watu walioenda, wanaambiwa wanaenda kusomewa huku, wakaambiwa kijini kimesema, sijui mkuri umesema, sijui shetani amesema. Mpaka kuna inafikiaga wale jamaa anaenda kukusomea eti iko na jamaa iko na mkuri, sijui wa Kongo, sijui wa wapi, anakusomea mkuri ndio unasema unachoumwa. Yapo hayapo? Haya ndio ya kukemea. Mashehe zangu, walimu zangu, msipoteze muda katika hayo. Hawa jamaa wanataka kutucheza game. Shiriki mwa hii jamii ni nyingi, ushoga umekuwa mwingi, uhuni umekuwa mwingi katika jamii. Vijana wengi wanakuambia wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad, au hii aya inasema nani, thumma timu siyama ila al-layl. Wanakuambia laili ikifika, watu siku hizi wanaenda kufuturu kwa vimada, wanakula kwa vimada, wengine wanakutana kimwili na vimada. Anakuambia akimaliza kufuturu ni halali, kila kitu kimeishi. Hasa huu kwamba utakasifu, utukufu wa Ramadhani ni kuanzia tarehe ya kwanza ya Ramadhani mpaka siku Ramadhani takapokuishi. Watu wamekuwa na ujinga wa kwamba anashinda amefunga, anafuturu kwa kimada, na huenda kalala kwa kimada. Nakwambia wakulu washrabu hata yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhaytu alaswad min alfajr. Anasema hapa niko huru. Haya ndio mambo ya kukemea. Ujinga umekuwa mwingi, shiriki zimekuwa nyingi, vijana wengi wanakuwa wanatukana na sunna hadharani. Ahmadia wanapamba moto, mashia wanatumika, shirki zimekuwa nyingi. Wasitupoteze malengo jamani. Mambo ya kukimbizana nayo sio haya, ndio tunayazungumzia. Wanamurru murura kiraman, tunazungumzia na tunapita kwa kupita.
Alafu hawa jamaa tushughulishe muda mzuri wa kufundisha sunna, tuutumie kwa kuwajibu wao. Unatengenezea darsa kama hii leo, unawapa vidonge vyao, wakitema wakimeza shauri yao, kisha tunaendelea na nini? Na hadithi nabawi na aya za Allah subhanahu wa ta'ala na aqwalul ulama. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum.